Kipo hapa. E Bagamoyo topu topu bwana. Achana na Fido ye akili mbili.
Mimi ni DJ Kwache R, DJ Kwache kutoka EFM na TVE, na leo tupo Bagamoyo. Leo tupo katika viwanja vya Top Top Bagamoyo ambako shughuli mzima ya Singeli michano iko hapa leo. Kama unavyoona uwanja umejaa watu kibao, au sio? Wanajionea kila kitu kinachoendelea pale juu, watu wakionyesha vipaji ya kuchana Singeli, au sio? Jamaa wana enjoy kabisa, wanajionea kila kitu kinachoendelea. Na mimi nachokifanya upoaji, kuongea na watu, kupiga story na watu ambao wamejitokeza pande hizi hapa, lakini pia wakituambia yupi ambaye anafanya vizuri zaidi ya yule ambaye anatuona. Brother, inakuaje?
Oh, mambo vipi?
Heshima yako bwana.
Fresh, inakuwaje?
Salama kabisa. Watu wanakuangalia kupitia TV sasa hivi. Waambie unaitwa nani, unatoka kona gani, pande gani za Bagamoyo au Tanzania, lakini pia utatuambia kuhusiana na kinachoendelea pale.
Mimi naitwa Mohamed, natokea hapa hapa, ni mkazi wa Bagamoyo hapa hapa. Pia ni vizuri tunachokiona hapa kinachoendelea kwa sababu ni vitu ambavyo tulichelewa kwa kweli kuvipata. Na wakati kadri siku na miaka inavyokwenda tunaona kupata vitu vingi vizuri kupitia EFM Radio na ETV. Tunajitahidi kwa kweli.
Au sio?
Yes.
Sawa, Singeli michano ndio inaendelea. Singeli ni muziki wa nyumbani na Bagamoyo ni sehemu mojawapo ambayo inatambulisha vizuri sana Tanzania kwa sababu uhalisia wa Tanzania, vitu vya asili vinapatikana hapa, lakini pia uswahili wetu ule uswahili typical upo Bagamoyo. Muziki wa Singeli unaongeleaje ukiwa kama muziki ambao unaitambulisha Tanzania?
Muziki wa Singeli nauongelea kama muziki mwingine kwa sababu unajua kila binadamu ana kipaji chake. Kwa hiyo mtu anapofanya muziki wa aina yoyote ile, ina maana ndio kipaji chake. Isipokuwa tunawashauri hususani kama nyinyi ETV na EFM Radio mmeamua kujikita kuendeleza muziki wa Singeli. Tungeomba mfanye vitu ambavyo muweze kushauri wahusika wanaoimba muziki huo wafate maadili yale yanayotakiwa. Kwa sababu watu walianza kuimba mziki wa kawaida wakasema mziki ni uni, mziki ni masuala tofauti, umeona? Sasa umekuja mziki wa Singeli, asilimia kubwa sijamwona mtu mzima mwenye miaka 70 au 50 akaimba Singeli. Ina maana wanaoimba Singeli ni vijana wote ambao wanaochipukia. Sasa mtakuwa mwatengeneze kwenye maadili ambayo wasitoke nje ya uasilia wetu wa Kitanzania.
Ila leo kuna msanii yule umemwona yule ambaye yupo jukwani saizi.
Yap, ndio.
Yule ndo amevunja rekodi, ni mtu mzima kabisa na anatuonyesha anachokifanya pale juu na anashangiliwa sana na watu. Kwa hiyo hii inatoa ile mentality ya kusema Singeli uhuni, na mwenyewe ameongea kabisa kupitia MIC kwamba bana, Singeli sio uhuni na Singeli ni muziki kama muziki mwingine wowote. So sisi tunachokifanya tutahakikisha kwamba tunawaboresha, tunaokosha na kuwa vizuri kabisa. Nyinyi wapenzi na wasikilizaji musupport pia, si ndio?
Yap.
Basi sawa, kila la heri, endelea kuenjoy kinachoendelea.
Haina shida kwa shehe.
Yes, nilikuwa naongea na mkazi mmoja wapo wa Bagamoyo. Mdada wangu alikuwa yuko busy kidogo na simu, lakini sasa hivi anasema yuko sawa, amesharudi, ameshamaliza kuongea na simu.
Kwa huko naonekana vibua fu Idaya Mohamed.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Idaya Mohamed.
Unatoka maeneo gani?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Okay, sawa. Singeli michano ndo kinachoendelea pale juu, si ndio? Muziki wa Singeli una nafasi gani kwako?
Mimi naona tu watoto wanacheza. Mimi hauna nafasi yote kwangu kwa sababu nishakuwa mtu mzima.
Umeshakuwa mtu mzima, lakini unapenda hata kuangalia, kusikiliza
Nimekuja kuangalia watoto wangu.
na kusikiliza. Unafurahia?
Nafurahia, si wanacheza watoto wanafurahi.
Msanii gani pale ambaye akipanda wewe anakufurahisha sana anavyocheza, anavyoimba sijui? Yoyote.
Mimi sio, nilimradi tu nimekuja nimeangalia basi.
Aya, asante sana, endelea kuenjoy. Bana vipi? Fresh? Mambo ni aje? Anaona mpo kwa hapa mnajichekea kile kinachoendelea. Mnaitwa nani?
Bwana naitwa Ima the Clever toka Bagamoyo hapa hapa.
Kutoka maeneo gani? Tuambie kinachoendelea pale juu ni nini?
Pale bwana Singeli michano ile pale ile.
Watu wanachanana.
Bwana ile mbaya unajua. Ndo habari zetu hizo watu wa mjini huko.
Au sio? Wewe unatoka maeneo gani? Bagamoyo?
Ya Bagamoyo mitaa Kosovo hapa hapa nipo.
Mitaa Kosovo.
Ya.
Sawa, Singeli michano, watu wanachanana, wanaonyesha uwezo wao wa kufanya kile ambacho wanakifanya kupitia MIC za EFM. Toka wameanza, ni msanii gani ambaye unaona amefanya vizuri kuliko wote?
Wasanii ambao wa Singeli hapa ni Tamimu.
Ni Tamimu.
Tamimu ambaye hapa Bagamoyo ana respect kubwa sana. Ukizungumzia Singeli yani wao ndo walianzisha anzisha hapa kwa Tamimu yuko poa yani.
Kaumiza.
Kaumiza vibaya.
Eti wewe unasemaje? Nani ambaye amefanya vizuri zaidi ya wote?
Kwa upande na kwa mtu ambaye alofanya vizuri ambaye aliumiza stejini, Dogo Zilo amesumbua sana. Kwa hiyo jamaa
Bana wewe anasema Dogo Zero.
Mimi naona kwa sababu ni mdau wa Zero ila mimi Tamimu.
Eti kweli Tamimu?
Tamimu pia ana mashabiki zake.
Twende DJ. Aha.
We babu.
Twende. Dada nenda kwa hao waone majina mimi ingawa napenda la kufanya sina mimi ingawa napenda la kufanya sina na mie na vio akuzuae nifike bako na mie nipigane naye hata nikishindwa hata naye nilikuwa wangu wangu peke yangu nilikuwa nikitoa kila kitu changu na jina ukadharau ati buzi langu nakupenda dada, oh nakupenda dada, oh nakupenda dada, oh nakupenda kweli, oh nakupenda sana, oh nakupenda dada. Ilizani wangu wangu peke yangu nilikuwa nikitoa kila kitu changu na jina ukazalie eti buzi langu nakupenda dada, oh nakupenda tunda, ah nakupenda tunda, ah nakupenda tunda, oh nakupenda tunda, oh nakupenda kweli, oh nakupenda sana sana sana, oh nakupenda sana, oh nakupenda kweli, ah nakupenda sana, ah nakupenda kweli, ah unaniangusha, ah unaniangusha, oh unaniangusha, ah nakupenda sana.
We babu.
Nilizani wangu wangu peke yangu nilikuwa nikitoa kila kitu changu na jina ukadharau eti jina langu nakupenda sana, ah nakupenda wewe. Shika chini, shika chini, shika chini. Nasikia miruzi, nasikia miruzi, nasikia milio, nasikia milio, nasikia miruzi, nasikia milio. Twende, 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 twende. Baba! Ay, ay, ay. Twende baba, twende baba, twende baba, twende baba.
Changamsha miguu, achezesha na mwanangu, changamsha miguu, achezesha miguu, changamsha miguu, achezesha na mwanangu, kirastamani, kirastamani unacheza kirastamani, kirastamani unaruka kirastamani, kirastamani unacheza kirastamani, kirastamani unaruka kirastamani, kirastamani unacheza kirastamani, kirasta na mwanangu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Kwali nabii akubariki kwao, majungu na upea ndo kazi zao, nishajua dawa yao, kutoa kideo niwe kama ni Fongo au MC So au mtafute kiki katika umziki, nimtafute Snura nitoe naye kolabo, niende chimbo kamtafute dogo kilo, niimbe laza kama Kachibo Masela. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. We Chibo.
Nikiwa ni mimi hapa Mwampa usio. Kanyaga kanyaga kanyaga. Weka, o jamani nikipita kila mtaa waonesha. Tena nikipita na wanakuonesha. O jamani nikipita kila mtaa waonesha. Mama nikipita kila mtaa waonesha. O jamani waonesha. Mama waonesha katikati waonesha. Mama waonesha. O jamani waonesha. Tena waonesha kama pepe waonesha. Tena waonesha o jamani jitu kipenzi mama uogope wale. Nishika mkono kushika milele tuwe. Na kila kipita waonesha kila mtaa. Nachoka sichoke kupita ni kama saa. Na kila kipita waonesha kila mtaa. Nachoka sichoke kupita ni kama saa. O jamani waonyesha unavyonipenda mama. Waonyesha unavyonipenda tena. O jamani waonyesha unavyonipenda mama. Waonyesha unavyonipenda jama. Kama vipi katikati pale tutakuwa. Wana utakuja. Kama vipi utakuja. Wana utakuja.
Okay.
Oh, au sio wasisera.
Okay.
Singeli Michano.
Kesi masisera. Wawa. Twende. Chapa. Twende. Chapa. We masela tuatena kule, tuatena pale, tuatena mbele, tuatena Bagamoyo, tuatena pale, tuatena kule, tuatena basi, tuatena. We jamani, kama Michael, kama Diamond na dasi, kama Michael, kama Diamond nakuja kama Michael, kama Diamond jamani, kama Michael, kama Michael nacheza kama Michael, kama Michael jamani, kama Michael, kama Michael na dasi, mgeuke kwa mbele, mgeuke kwa kule tena, mgeuke mwenzio, mgeuke unacheza naye, mgeuke ja.
Wewe, halo. Halo.
Wameona Maiko haiko anamjua ameshafariki.
Zatoka mwaka jana hizo.
Maiko kashafariki, wakaona labda Jackson.
Au Maiko kesi.
Wewe anakuja Kilosa. Hapa tuko Bagamoyo lakini anakuja Kilosa. Kilosa juu. We Kilosa.
Masimeni nakubali sana au sio? Tia twende tuwai shosho mwanzo mwisho. Weka bakora mwamba. Twende. O jamani mimi namtaka tena basi mimi namtaka. Mimi namtaka cheze bote mimi namtaka. Mimi namtaka na wanangu mimi namtaka na masela njoo kati njoo. Cheze bote njoo tena njoo tena njoo. Na wanangu njoo tena njoo tena njoo. Katikati njoo tena njoo tena njoo. We mwanangu njoo kwanza njoo tena njoo. We masela njoo tena njoo tena njoo. Katikati njoo tena mimi namtaka mama. Mimi namtaka cheze bote mimi namtaka tena. Mimi namtaka weka.
Wewe usiwe na wasiwasi nao au utoshika.
Osh.
Unajua kuna muda kama ana wasiwasi nao hivi, kama anawafuata huyu hawa anawakataa nini?
Anarudi. Sasa nao unavyoenda unavyorudi naona wanakuita. Yaani ndio.
Na unajua wakati mwingine unaweza ukapanda ukasema jamani nakuja, naombeni ushirikiano wenu.
Jamaa. Alafu ukirudi wanaona vipi? Kagaili au?
Unawaambia wewe naombeni ushirikiano wenu, mimi ndo napanda hivyo. Shangwe safi, anakuja anaitwa Njudu. Wewe muite Njudu. Anaitwa Njudu.
Osh.
Yeye ni shosho Masimeni. Yeye safi tu. Wewe watoto wazika kwa mtoro. Yeye ni vile vile shoka utwanu weka tuai Masimeni. Weka tuweke masisela. Ona mama, huyu mtoto anapenda kuiga. Huyu mtoto anapenda kugeza mabaria. Huyu mtoto anapenda kuiga. Huyu mtoto anapenda kugeza. Ona mama akipita serenge, bali ya serenge, wanangu serenge, majita serenge, mama akipita serenge, wanangu serenge, majita serenge, wao ni serenge. Mama, huyu mtoto anapenda kuiga. Huyu mtoto anapenda kuiga. Ona mama, huyu mtoto anapenda kuiga. Huyu mtoto anapenda kugeza. Ona mama akipita serenge, wanangu serenge, majita serenge, wanangu serenge, tena akipita serenge, wanangu serenge, wao ni serenge, mazera se. Ona mama, ona na leo mistari konzi natoa. Ona na leo mistari konzi natoa. Na mdogo mdogo zedo mimi natoboa. Sio muuni kwa dawa natumia. Eti ndo kitu gani jamii nitaiambia? Hiki kizazi tayari kimepotea. Madawa mengi mtani wanatumia. Wanajidunga wengine wanakula unga, ila sisemi sana wanangu wa mikanjunja. Mnavyotinga tu kama mnashoka hapo. Mkishafesha usiulize kwa pugu hapo. Unakwapua hata kama kio chako. Etu kitu kikubwa tu ukatoe alosto. Mama ukatoe alosto bali ya nyeupe na ngala. Wanangu inangala, masela inangala, wauni inangala, mama nyeupe inangala, wanangu inangala, masela inangala, wanangu inamala, mama mbele kwa mbele, haturudi nyuma, wanangu kwa mbele, haturudi nyuma, mama machizi kwa mbele, haturudi nyuma, wanangu kwa mbele, wanangu. Ona mama kwa mashati wanangu onyesha kidari. We mashati bali onyesha kidari. Ona kwa mashati wanangu shike kidari. We mashati mwanangu shike kidari. Ona mama usishike sitaki. O mama sitaki usishike sitaki. O mama sitaki usishike sitaki. O mama sitaki usishike sitaki. O mama sitaki. Okay okay okay.
Wanangu piga kelele.
Okay, safi tu.
Osh.
Unajua nini Samio? Mika nikosha ujumbe wake tu. Alafu umepokelewa vizuri kabisa ujue.
Kanyoka.
Nyeupe na ng'ara, mimoshi moshi yote kaikataza.
Unaendelea kufuatilia kilicho bora kabisa kutoka maeneo haya hapa ya Bagamoyo. Mimi naitwa RDJ Kwache, DJ Kwache kutoka EFM na TVE, na leo kama nilivyokuambia tuko hapa Bagamoyo na wewe unaendelea kufuatilia kilicho bora kabisa kinachoendelea sasa hivi hapa. Kama ulikuwa uelewi au ndo kwa mara ya kwanza unaangalia shughuli zetu za muziki mnene, hii ni Singeli Michano. Singeli Michano, watu wanachanana, vipaji vya Singeli wanaonyesha pale juu. Wale wakali wanapata nafasi ya kuchukuliwa na EFM, lakini pia wanapewa nafasi vile vipaji vyao visishie kati, vinapelekwa mbele zaidi, au sio? Baki na mimi kupitia TV yako nikuletee matukio mazima ya Singeli Michano kupitia hapa viwanja vya Top Top Bagamoyo, ambako leo tunakinukisha mwanangu, au sio? Kama kawa kama dawa.
Shindu geuza shindu. Geuza shindu washindu geuza shindu. Geuza shindu washindu geuza shindu. Geuza shindu washindu. Mama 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 chula na nesa nesa chula.
Leo nakuletea matukio yote ya Singeli michano kutoka viwanja hivi hapa. Sasa hivi naenda kuroll, naenda kuongea na washindi, washiriki wa Singeli michano, watuambie wao kwa wao wanajiona vipi, wanajipima vipi, lakini pia kwa wale ambao tayari wameshapita pale juu watatuambia nani ambaye anakuwa amefanya vizuri zaidi ya mwenzake, lakini pia yupi ambaye anawatisha zaidi. Endelea kubaki na mimi kupitia TV yako. Mimi naitwa Kwache na nyuma ya kamera naitwa Tegemezio. Tegemezio. Bana, nimeshapanda hapa jukwani kabisa kujionea top 10 ya washiriki, top 10 ya wale ambao wamefanya vizuri Singeli michano, yani wale ambao performance zao zimechujwa na majaji na imeonekana kwamba hawa jamaa wanastahili kuwa namba 10 au sio 10 bora. Nataka kuongea nao mmoja baada ya mwingine, au sio? Nikipata nafasi nitaongea na wote, lakini pia hata wachache tu inatosha. Brother huyu hapa wa kwanza, inakuwaje mzee?
Safi.
Mambo vipi? Unaitwa nani? Unatoka pande gani?
Naitwa Clever, natokea stendi ya Kongowe.
Kongowe.
Yeah.
Wewe umekuja hapa kuperform, kuonyesha uwezo wako na umefanikiwa kuingia kwenye 10 bora. Kikubwa ulichokifanya ni kipi mpaka umeona kwamba imekupa nafasi ya kuingia 10 bora?
Amna, ni uzoefu tu nilokuwa nao wa kuchana na kila kitu, na pia wanangu wananikubali, yani ndo safi.
Au sio?
Ndio.
Wanao gani ambao wanakukubali? Kwani umekuja na wanao hapa?
Wanangu kama wote hapa.
Kama wote.
Amini kwamba.
Kwa ukifanya Singeli michano kwa wote ambao wamekuja hapa wanapenda Singeli ni wanao.
Wote wanaopenda Singeli mimi ni wanangu kwa Bagamoyo.
Wewe ni namba ngapi?
Mimi ni namba, sijajua amenitaja namba ngapi, lakini amenitaja Yeah.
Umeingia kwenye 10 bora. Mama mwingine wewe hapa, inakuwaje mzee? Mambo unaitwa nani?
Kama Tupaki.
Robert, umeingia 10 bora. Unaona kipi kikubwa ulichofanya kimeshangaza na kimekubalika mpaka umeingia kwenye 10 bora?
Ni mashabiki wangu tu wanaonipenda kwenye mziki, ndio hivyo wamefanya mpaka mimi niingie kwenye 10 bora.
Wewe unahisi una uwezo zaidi ya wale ambao wameshindwa kuingia kwenye 10 bora? Au wamekupendelea jamaa?
Kama hivyo ana uwezo, ndio maana
Tuonyeshe uwezo wako kupitia TV hapa. Tuonyeshe what you can do.
Au sio?
Chana chana kupitia TV.
Kipato changu mimi kidogo nachopata, siku napata, siku nakosa, sina budi kumshukuru Mungu muumba. Kama tatizo pesa Tupaki nitazipata, na Tupaki nitazipata.
Yes, mwanangu hapo ambaye ni mmoja wapo ambao ameingia 10 bora kupitia Singeli michano ya EFM Tanzania, lakini pia TV inachafua kinoma noma. Mimi nipo stejini hapa, lakini ninachofanya nashuka ili niweze kupata nafasi ya kuongea na watu wengine ambao